What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I have been here for the last, I will call it 1 month. The work here has been hectic, but we thank God we have done what we have done. This is, I always say, I will always call it, this is a perfect 2-bedroom house. You look at its planning, it's just amazing. And I will say that maybe you are out there, wewe unataka space, hauhitaji bedrooms. You know, kuna tu watu mtu anakaa mahali yeye anapenda bedrooms, ati nyumba yangu ni 4 bedroom, but kuna mtu kama huyu client hapa, yeye ana value space. So that you look at the planning of this house. This house is a 2-bedroom house, as you can see, but it has enough space to call it a 3 or even a 4-bedroom house. It also have a basement house, which to me I rarely count it. Mimi huwa sipendi kucount ati basement ni nini. So mimi nahesabu hapa juu so that people can see the floor plan. The work has been hectic. We are here. Niliacha hapa fundi mmoja mwenye ananifanyia tu kazi. I wanted in one way or another, I wanted perfection kidogo so that hiyo kumalizia akuwe yeye ana handle. Nikikuja niko na nina kumuuliza, ai, hii mbona iko hivi, mbona hii haiko hivi, mbona hii haiko hivi. So I want to give you a tour. You can see this house. It's an amazing house. A lot of work still coming up, lakini sasa tuko hapa na yeye. Hata nitakuwa naongea na client. Pesa naye nimelemewa kidogo kwa sababu amekaa kidogo. Ile labor ina, we have some offers like moldings, unaona tulifanya, lakini it was not inaikuangi part of plastering journey. By the way, molding inakujanga after plastering. So I have one more work which I feel that he needs to do before he leaves this site, which is kututengenezea tu hii drainage, atukorogea hapa vizuri so that kukinyesha hakuna option ya maji kujaa. And I had promised some things tukianza hii project. I know as I give you this tour, you will be able to see some of those things. Sawa sawa. So let's start. Let me give you a tour. Let me show you what is happening here. Muone those who saw this house at the beginning. Najua saa hii mtu akikwambia ilikuwa extension, probably utasema no. Sawa sawa. So in the beginning I said we will raise this place because there was a danger of kukinyesha maji inakuja inagwama hapa. But we did raise here, as you can see. We also even did the floor trap. Finya tu izime. We even did the floor trap is there. Sasa mambo ndio hii. This is our front porch. Huyu jamaa sasa naye ametuwekea hapa pikipiki, sijui kama mtaona vizuri. Ameamua park tu hapa. But this is our front porch. Hii ni front porch iko hapa. So this is our sitting room, as you can see. Nani utangoja kidogo, utangoja tu kidogo. This is our sitting room. Look at this. This is a special sitting room. Very amazing, as you can see. The planning is just awesome. The lighting is awesome. The house has really changed, as you can see. Tunaendelea kufanya kazi. Hapa juu ndio naona blundering walimfanyia, but walifanya zile kubwa kubwa. Shida kufanya blundering kama hii, just to state so that someone somewhere can learn. Unanunua channels mingi badala ya kidogo, so unapata gypsum cost ikiwa juu kidogo. Sawa sawa. So that is our sitting room, as you can see. And then on this side we have our dining here. This is our dining. Hii ndio dining yetu iko hapa. Venye mnaona iko hapa. And it has an open kitchen. Open kitchen is here. Look at it. Ndio hiyo hapo, our open kitchen with its window there. Also we ensured that tunafanya dirisha kubwa ndio ikuwe mzuri kwa client. Sawa sawa. So the house generally, you look at it, we have invested on windows, we have invested on natural lighting, and that's what you will see at the end of the day. Sawa sawa. So here it is, here we go. Tuko na hizi madirisha zetu hapa. Unaona hii dirisha ni kubwa mzuri. Ukiangalia huku dirisha kubwa mzuri. And then we have this door here. Our TV place will be here. So we have a door here. Our client requested, anataka mlango hapa ya kumpeleka kwa, how is it called?
Kwa balcony. Balcony, hii nyumba yetu iko na balcony. This is a 2-bedroom house with a balcony. So look at that plan. A sitting room, a dining, and then at the end we have the kitchen. And then on this side we have a balcony, which now makes it more outstanding than anything else. However, someone somewhere need to understand that the reason why we have this balcony is because we have basement houses. Kuna basement houses huko chini, so we had to utilize that. Sawa sawa. So the door is here. Hii ilichomwa ni rangi tu haijapakwa, but kila kitu ilikuwa ishafanyika vizuri, but sasa hii nataka sandpaper ndio hiyo primer iwekwe. Sawa sawa, and then kioo itakuwa inaekwa. Sawa. This is our house. This is our balcony. Look at that balcony. We did the fitting has been done. I understand here mtu wa welding, I think we can get a local guy mwenye atakuja tu aunganishe hizi chuma hapa sasa, and also the same on the other side. Jack will not have done this. Please, let's also understand that hizi vitu zinafanyika automatic kwa sababu hii hata hii kukua Jack wakichoma hizi grills, so angeshikanisha hapo. Ile yenye ilikuwa ndio sasa ilishikanishwa kama ile ya hapo nyuma, mtaona hiyo ilishikani. But for this one, I will find someone, just a local guy, mtu hapa Rongai, na kuja tushikanishie hapo, ni kitu ya 2 minutes unakuwa umemaliza. So it's not also a big deal. Sawa sawa. So the balcony runs up to the mpaka huku hii side, as you can see here they are. Pia hapa ndio nasema hizi ni vitu welder akikuja anatengeneza vizuri, anashikanisha vizuri. We did this because tulikuwa tunafanya fitting ya hizo grills. Sawa sawa. So that is it. Let me go back inside niwaonyeshe tu. Hapa ni curing ilikuwa inafanyika, tulikoroga hii slab. So maji lazima ikue kwa sababu ya mambo ya curing. Sawa sawa. Curing imekuwa hapa kwa wingi. Let me give you the tour of the other parts of the house. So when I say two bedroom, I simply means that we have a sitting room, spacious one, as you can see. We have our dining, a spacious one, well done. And then we have our kitchen here. Hapa itakuwa na American kitchen. So for now, mambo yake bado imesimama namna hiyo. Let's go to the master bedroom. Also we get a chance to see it. Here is our master bedroom. Master ndio hii hapa. Also with a very nice big window. Here haijawekwa rangi lakini itakuwa inawekwa. And then tuko hapa na mlango. So that's our master. We have a door here ushering us still to the balcony. Hii balcony yetu hii yenye nimewaambia hapo, nitachukua local guy because it will be insane mimi kutoa Jack Western hata nakuja kuchoma hapo na ni dakika 2, ni kushikanisha tu na moto. So it's not something that utaanza kuchukua mtu, itakuwa kubeba mtu fala kidogo. And then we have a master bedroom here. Our master bedroom is here, as you can see, and it's en suite. Hii ni washroom yake. Hapa I understand we have some contention na client kidogo, because I think for him or for her or for them, they expected that floor to match with this one. Na hiyo ni choo. So tutakuwa tunaangalia mambo yake pia, tutakuwa tuna discuss. I understand client alikuwa anataka hii tusongeshe. Yes, tunaweza fanya hivyo, but now matching the toilet na hii ni heri, hata ni heri hii kuwe juu, hiyo ikuwe chini, lakini haziwezi anza kumatch. Sawa sawa. And also some of the things, by the way, when you see this house, some of the things that were impossible ni, for example, you look at this floor, unaangalia hiyo floor na hii hapa haziwezi kuwa same level, because even the house ukihesabu ile mawe ilikuwa hapa na mawe ilikuwa hapa ni tofauti. Sawa sawa. So that gave us also an opportunity to have, like I'm in a corridor going to the second bedroom. You will find that this second bedroom, kwanza tukikuja hapa ilikuwa imechimbiwa imeenda chini sana, lakini sisi tumejaribu kuiraise kwa sababu tunaangalia urefu wa mlango, mlango yake itakuwa namna gani. Unaona hiyo mlango venye inakaa. So tunajaribu kuhakikisha Yes, we have a little step here, just a 2 inch step, si ati ni kubwa, ni ka 1.5 inch, ni kadogo tu kako hapo. My fundi ndiye alikuwa ananiambia client amesema angependa zitoshane. Hatukatai, tunaweza tamani hivyo, but we are also looking at future. Tiles zikishaekwa kwa hii nini na tumefanya such a mistake, nyumba yako client inakuwa inakaa aje? So some of the things, by the way, when we are working on your house, we also try to think with you. Tunajaribu kuangalia what next after here. Now what next after here is utapata nini imefanya nini, utapata, how is it called, utapata tiles zinafaa zikuwe fitted. Tiles zikiwa fitted pia zinachukua their inches. So that's why we had to do that. However, we always do as client wants. Sometimes we only advise and then client mwenyewe anaamua. We have a washroom here also, as you can see. Ndio hiyo hapo imeshafanywa. Pia hii ukiangalia iko raised kidogo, kako raised kidogo, haziko kwa same level na hii floor. Na hiyo raising ni most of the houses, maybe client ama mtu huko nje huko wakati wa ujenzi. The reason why choo inakuanga hivi juu kidogo ni hata maji yake sasa slope yake, time tile inawekwa slope, inatafutwa iende kwa floor trap, isirudi huku kwa bedroom, sawa sawa, na inazuia hata maji ikiwa kwa huku kwa sitting room, sasa iingii, hakuna venye itaingia huko, inadirectiwa somewhere else. Then we have hii njia ya kutupeleka nje hapa, but now we have a laundry here yenye iko na giza, alafu tuko na common washroom pia iko hapa. I know here client will invest on stima. Hii sasa hapa ilikuwa out of our control, sawa sawa. Then we come here, we have our rear porch, it is here. Ukiangalia hapo ni staircase za kuteremka zilishakuwa fitted vizuri, as you can see. Mambo ndio hiyo hapo. And then here tulitengeneza pia vizuri sana hapa. However, to our client I will tell you, if this place, obvious, it's likely to remain open. The best thing that can be done here ni kuweka ile kitu inaitwa kwa Kiluhya terrazzo. Huko Uluyani kuna kitu fulani inaitwa terrazzo. Ukiweka kwa open place kama hii, maji ikianguka yenyewe inafanya nini? Inaenda. Those are some of the things that you can do. We even did the pavement, as you can see, just to help also control water. However, you look at this pavement, it will be advisable if clients start thinking about drainage. Drainage ni ile tu njia ya maji inatengenezwa around so that maji ikikuja kuna venye ina flow kwenda na huko na kukuja na huku, so that pia maji isikuje ikastuck hapa, sawa sawa. But it's not part of plastering, let me make that clear, kwa sababu sasa drainage, unaona pavement ishaekwa iko sambamba, ukuta ishafanyiwa plastering, as you can see. Now the drainage will be coming in, sawa sawa. Haya, niteremke hapa kwa mteremko niwaonyeshe tu. These are our staircase taking us to the nini ya chini, hii floor ya chini, ama basement houses, very essential also. Here it is and here we go. As you can see, mambo hapa pia plastering imeshafanyika huku. Niteremke. Haya, here I am. Niko sasa hiyo balcony chini yake ndio hii inakaa namna hii. Najua screening hapa itakuwa inafanyika ndio hii staircase iende ikishuka ikifika pale, sawa sawa. And also another proposal could have been tuweke hapa chuma tu, chuma, kwa sababu unaona hiyo slope yetu, mtu akikuja anaweza teleza anguke huku, so chuma inaweza anza kufikiriwa venye inaweza wekwa hapa just to protect someone. Unajua, when you are doing this work in construction, you just need to think beyond what you see and what you understand in layman's language. Kitu kidogo kama hii sasa mimi na think from humanity point of view. Humanity point of view says, number one, we either add a stone here, tuongeze jiwe tukajengee kajiwe hapa, yani kakuwa kitu kama ka wall, ama tuweke chuma. Sawa sawa. Na client ndiye anaweza pia tu tusaidia kuamua ako na nguvu gani. Kama ni chuma kuchomewa hapa na inachomwa tu hiyo ya inaitwa guardrail. Guardrail inakuja hapa so that mtu anatoka huko. Hata we had another kaslabu here kalinigonga kichwa last time, karibu niende ile siku ndio azika Raila following day. Ilikuwa same day. Kalinigonga ni karibu nikaanza kuona Raila. Baba yetu. Na unajua mimi nilikuwa supporter wake, so nilisikia vibaya sana. So we decided to do away with that kaslab. Kalikuwa kako hapa hivi. Sawa sawa. So sometimes also when we are working on this, we see beyond kulipwa tu na kufanya kazi. Tunaangalia ule mtu atakuwa anatumia atakuwa namna gani. Sawa sawa. So this is our basement, as you can see. Iko na enough space. Pia mtu anaweza kaa hapa na atulie. Haya, unaweza kuwa na mambo yako unataka kufanya. This is a nice place. Just come here. Ile tu kitu tulikosa na kwa sababu hatukuwa tumeona. Unajua tukianza hizi vitu watu wa stima walikuwa mambo yao wanamaliza. We could have advised at least tukue hapa na socket. Tukue hapa na socket. Socket inakuwa hapa hivi so that mtu anaweza kuja hapa, unaweka hapa meza yako ya kazi, unachapa, unafinya ile nini, ile mambo our president once said, unafinya nini, unatoa dola, unafinya buttons, unatoa dola. So unaweza kuja uset hapa a very nice place. You can even also have lunch from here. This is a nice place. Inakuja na hiyo utamu wa kukua na haina mambo mingi, kelele mingi, ni ndege tu unabaki kusikiza zikiimba huku nje. Hapa nayo kazi iko kidogo, ikikuja kwa mambo ya nini, uchafu, mambo ya dumping, lazima eish, naona nilikuwa mingi kidogo. Sawa sawa. Let me come in, I give you a tour of this place. Yes, ukiangalia hapa chini, hii ndio hii pia umeshafanya screening vizuri, everything in order. Ukiangalia nyumba yetu iko sambamba as it now stands. Now, this can be either bedroom, a bedsitter, ama a house on its own, where you have your master here. Unakuwa na bedroom yako hapa, alafu this is the bedroom, and then you have your toilet here, and then you have your sitting room here. So it's a plan, mtu mwenyewe anajipanga. Alafu kanatengenezwa vizuri, kanapakwa rangi na skimming ikishafanyika hapa vizuri, kila kitu inafanyika vizuri, mambo yako inakuwa sawa sawa. We always say all the time that hizi vitu ni tamu tukizitengeneza sisi wenyewe. Tusiogope, ni rahisi kuzifanya tu, bora ukuwe na imani, ukuwe na kitu inaitwa imani. So this is our basement houses and you can see they are amazing. Kazi imekuwa hapa mingi sana, imenipeleka mbio kidogo. Sometimes I always sit down naangalia nasema wow, this work has been hectic, but we thank God we are here. Now we have a retaining wall here which my guy anafanya tu plastering. Ukiangalia hapo anafanya plastering, anafaa plaster mpaka huko, na mambo yake pia itakuwa ishakuwa sawa sawa. I told my client that it was advisable at least tukue na nini, wacha tu nipande juu. So last time if you realized video yangu ilishia hapa, what happened, niligonga kichwa hapa and I was like sikuwa nimeenda Bondo hiyo siku, lakini nilikuwa nasikia ni kama hey. Haya nipite tu tafadhali. Huyu anaendelea na mambo ya plaster hapa. So this is the retaining wall, bado ishajengwa. Ukiangalia mpaka huko utaona imejengwa, ndio hii imekuja, but I still feel as much as it may be enough, it is not yet enough. Ni kama chuma pia inaweza fikiriwa mambo ya chuma kuwekwa hapo just for security purposes. When I say that, it is not my family that will be staying here, but I'm also thinking about those people who will be staying here. Lakini sasa kama hii iko raised vizuri, lakini chuma kukua Inaweza kuwa mzuri, inaweza kuwa tamu, inaweza pata hata imematch na hiyo. Unaona grill yetu hapo na balcony yetu, very amazing. Kazi inaendelea kufanyika hapa. We are sure I can authoritatively say that tumemalizana hiyo nyumba kubwa, imebaki tu small changes zenye nimeshasema zikuwe affected. Once they are done, na ni changes zenye hata zichukui 2 hours. Once they are done, I will say tumemaliza. Now, if client atakubali, tutamtengenezea drainage hapa. Hii nayo ni kazi mimi naomba my client tukutengenezee drainage hapa, itengenezwe vizuri. I can apply all means. Once given opportunity, I know what we can do here. Tunatengeneza vizuri hata ikiwa hizi vitu zinatolewa so that we see also the level of this ground. But hiyo itakuwa kazi ya mtu wa landscaping. But meanwhile, hiyo ni inaweza tengenezwa hapa, chuma iwekwe vizuri, ikuwe mtu unaweza pita. Si unajua kuna ile nyumba tumefanya mahali wanaita Kakamega huko, tulitengeneza na wakachoma grill ingine ya chuma so that maji ikitoka huko haivuki, haiwezi vuka ikakuja huku. Na wewe pia ukipita, na wewe unapita tu comfortable ukikanyaga kwa hiyo chuma, hata gari inapita, kila kitu inakuwa sawa sawa. It is called drainage. Hiyo ni kazi yenye client anaweza kaa mwenyewe ajiite mkutano aone does it make sense. Lakini na mimi ni kazi nimeomba pia. Najua as much as I advise you, pia ni kazi nataka. So good people, that's what is happening here. You have seen our house, very amazing. The planning is amazing. The lighting, natural light imekubali kila kitu hapa. We have really changed the house. Mambo ya plastering tumeifanya sambamba vizuri. Ukiangalia hivi hata pia wewe utakubali kweli kazi imejaribu kufanyika pande hii ya Rongai. We have been here and we thank God for the opportunity. We thank our client who is abroad for giving us this opportunity. Hatuwezi ichukulia for granted. We can't take it for granted. We also say to your family, tunawashukuru kutuvumilia kwa sababu kujenga iko na mambo mingi. By the way, just to give people a small story about this house. The journey of construction involves a lot of things. And some of those things comes out when you come on this stage zenye sasa tunaongelea finishing. Sasa unaona kama hii floor tena sasa tiles zinafaa zikuje ziwekwe tena, mtu wa tiles atakuja sasa atengeneze vizuri. So it's always a process, si kitu unaanza leo unamaliza. But all in all, we always say that we have to do what we can do kuhakikisha client ameridhika. Iko na back and forth, unapata unaona kama leo kuna change hapa, nimesema nataka wanifanyie, nataka tu wakuje wafanye vizuri, na ikishamalizika nitawaonyesha ni nini hiyo nimesema nataka ifanyike. Na si ati ni kitu ngumu. I'm always strict. Mi nikifika my fundis know. Kama hii ukuta, niwapatie tu example ya hiyo kitu nataka ikuwe affected. Nikiangalia ukuta hapa, ikikuja hivi iko straight vizuri, but ikakuja hapa ikafanya kutoka nje, so unapata haiko straight venye nataka. Mimi nataka uzi kifungwa huko inagonga huku mwisho straight, inakuwa na straight line. Sasa hiyo kufanya kutoka nje kidogo ndio vitu nataka, inachongwa tu kidogo, simiti inapigwa vizuri, inarudishwa kama kawaida, so that when we come in with skimming, tukipiga skimming, mtu akiangalia anaona uniform from here up to the other side. Those little things are involved. So also getting people who understand such things happen inakuwa muhimu sana. Sawa sawa. Good people, up to there, I say thank you so much. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu. I know I have not been posting for the last 2-3 days, but we thank God we are still alive. We are still kicking. Mambo bado ni kona changamoto, lakini tunaendelea kupambana. Na wewe pia mahali uko, usichoke kupambana, kwa sababu mwisho wa siku kuna jamaa alisema anakutengenezea ushuhuda wako. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu.